Kifutwa si swala la mwenyekiti wa zamani tena, ni chama chetu kinavutwa. Kwa hiyo lazima tuwe na mikakati makini sana katika kuihandle hiyo. Uzuri ni kwamba watu wetu wako makini, wameshagundua flaws za kesi hiyo na wanachotakiwa tu ni kuandaa majibu yao siku ya mahakama, lakini inasukumwa kwa nguvu zote. Ya pili ni kama mlivyosikia leo kwamba chama wanataka kila njia wakibane kwa sababu mbalimbali. Sasa sababu moja ni hii ya kanuni za maadili. Kwenye kanuni za maadili nayo bahati nzuri mawakili wetu wako makini na sioni kama kuna uwezekano wa kupitia, lakini kwa sababu ni hila, mnaweza kusikia usiku wameingia mahakamani saa 2 usiku, saa 5 usiku mnatangazwa kwenye Radio Tanzania kwamba Chadema imeshafutwa rasmi na mahakama. Macho yetu yafunguke, masikio yetu yawe wazi, senses zetu zote ziwe wazi, ili hata kama kuna hila fulani wasije wakatukuta kwenye hila. The moment wakafanikiwa wakaingiza kesi kihila, alafu hakuna mtu wetu wa makao makuu anajua, kesi ikaenda kusikilizwa na ikasikilizwa na wakaenda hatua zote kwa ndani ya masaa 5 mpaka jaji kusema tumeridhika, kesi ina merit na Chadema tunaifuta. Maana yake ndio mwisho. Maana yake sasa wewe ndio mlalamikaji, unaanza kufungua kesi ya kutaka mahakama ibatilishe uamuzi ambao umeshatolewa. Mimi natoa caution tu, sisemi kwamba itakuwa hivyo. Sisi tuwe makini katika hatua zote. Watu wetu wawe wanaenda kulala wamevaa silaha za vita kama ilivyokuwa enzi zile za Middle Ages. Wanavaa ngao, wana mikuki yao pembeni mwao, wana mishale na kila kitu, ili ukisikia tu sauti ndogo unanyanyuka na silaha zako, uko tayari tayari. Mimi ndio tahadhari ninayotoa kwa vijana wetu wa pale makao makuu, kwa sababu hayo yote sisi tulikuwa tunajua. Ndio maana kila mkutano wa hadhara tunaoenda, no reform no election. Na tuna mambo mawili tunakazia, na hili halijapewa uzito, na hata hapa sijui nikiuliza wangapi wamejaza ile fomu tunayozungumza ya petition, si ajabu hata watakaosema wamejaza labda hawafiki wawili watatu. Kwa hiyo labda mmenikumbusha saa hizi, ngoja niingie kwenye grupu nyingine niweke uzito, watu wapelekewe zile fomu na kuwe na mtu maalum anayesimamia makao makuu zile fomu. Tumetangaza tunahitaji fomu milioni 15, lakini I don't see any effort hata kupata fomu milioni 1 izirudi makao makuu. Kwa hiyo ni swala la are we serious kiasi gani? Lakini swala la pili, no reform no election, maana yake ni kwamba tunacho pressurize saa hizi ni reforms zote, reforms zote za msingi zitagusa mambo yote ya msingi. Sasa namba moja, hila zao muangalie tayari kwamba zinafanikiwa. Kwa mfano, kitendo cha kutufanya tuwe Dar es Salaam saa hizi, inawezekana wao tayari wanasherehekea, kwa sababu sisi hatuko kwa wananchi kusukuma no reform. Sasa kama sisi hatuendi, alafu tukikaa hapa hatujadili hata hiyo no reform tunafanyaje? Alafu sisi tulioko hapa hatushawishi ndugu zetu yule vijijini. Kwa hiyo wanafurahi kama watafanikiwa kutuweka sisi Dar es Salaam, tunahangaikia swala la hiyo kesi ya eti ya chama kutaka kufutwa, tunahangaikia na haya ya sasa, haya ya viongozi wetu na kesi ya kina Lissu. Angalia walivyofanikiwa. Kesi ya Lissu imepangwa tarehe 28. Maana yake ni kwamba hatuwezi kuondoka tena kwenda kwenye kanda ya kati. Sijui wangapi wanatambua hizo hila. Anything ambayo wanakifanya, mimi na hakika kwa upande wa kwao sasa hivi ni calculated. Hakuna kitu wanachofanya kwa bahati mbaya. Kwa hiyo leo ni tarehe 26.
Tutapaswa kubaki Dar es Salaam mpaka tarehe 28. Haya, kesi ya pili ile ya uhaini ni tarehe 6. Sasa swali ni je, sisi tutaondoka kabla ya tarehe 6 au bado tutahitaji kungoja kesi tarehe 6? Je, tukiondoka kwenda vijijini kuendelea na kanda ya Morogoro, ya kanda ya kati, nani anasukuma chama hapa? Maanake makamu ndiye mkurugenzi mkubwa wa chama. Leo asingekuwepo hapa, nini kingetokea? Kwa hiyo tuangalie, tunaingizwa kwenye mitego na sisi tusipokuwa makini hiyo mitego itakuja kutubana. Lakini uzuri ni kwamba bahati nzuri tumeshaijua. Labda baadaye nitaongea habari ya hiyo ya fomu nayoongea, nitaongea na kamati fulani ili tuone bila hata makao makuu sisi wenyewe tunaweza kufanya nini. Tatizo ni kwamba sisi pia we don't take the initiative. Tuko tayari kwa majadiliano, lakini we are not proactive katika hatua zingine za kwenda mbele. Nadhani nimeeleweka, Rosemary. Wananchi mna haki ya kutafuta msaada kwa taasisi mbalimbali, mathalan taasisi kama ya TLS ambayo ina section 4 katika yani wajibu wake mojawapo ni kupromote interest au maslahi ya wananchi kupitia kifungu cha section 4 cha sheria yao iliyounda TLS yenyewe, yaani kusimamia maslahi ya wananchi. Kwa hiyo TLS inaweza kuja kwa kutoa maslahi ya wananchi na kuweka maslahi ya wananchi kuwa kipaumbele. Of course TLS na yenyewe ina masharti yake, kwa sababu kama tulivyosema siku zote TLS ni chombo ambacho kimeundwa kwa mujibu wa sheria ya Bunge, na kwa mujibu wa sheria hiyo ya Bunge majukumu ya TLS ni kuishauri serikali, ni kuishauri Bunge, ni kushauri mahakama, lakini na pia kuwasaidia wananchi. Kwa hiyo utakuta TLS daima ina balance kati ya vyombo hivyo vyote na isipende kusimamia katika jambo moja mahususi. Kwa hiyo lakini ni haki ya wananchi kwenda kupata msaada. TLS yenyewe bila hata kuombwa, na nadhani ndio kitu ambacho wanafanya, kama sijakosea kwenye tarehe fulani nadhani za mwezi huu unaokuja, kama sikosei ni kuanzia tarehe 6 nadhani wameamua kufanya kongamano kubwa, sijui kama wanaliita kongamano au wanatumia jina gani. Wameamua kufanya kongamano kubwa sana Arusha, ambalo litaangazia masuala yanayohusu uchaguzi mkuu wa 2025, na wanalenga kuwaleta pamoja serikali, vyama vya siasa, taasisi binafsi, yaani taasisi binafsi pamoja na huru zile za biashara, lakini zile za hiari. Kwa hiyo zote zitakuwa na nafasi ya kushiriki kwenye hilo kongamano, na mimi nadhani baadhi ya matatizo ambayo yapo sasa hivi katika chaguzi zetu, baadhi zinaweza kupata majibu katika kongamano hilo. Na kwa sababu wahusika wote watakuwa kwenye ukumbi mmoja chini ya usimamizi wa TLS ambayo ni chombo huru, ni chombo kitakuwa kinatoa kama ushauri kwa serikali, kwa vyama, kwa wadau mbalimbali wa uchaguzi. Mimi nadhani mambo mengi yanaweza yakafanyika pale, yakaweza hata kurekebishwa kama serikali yetu haitaleta vikwazo visivyo na lazima. Katika nchi zile ambazo zinatambua uhuru wa vyombo kama hivyo, mambo mengi huwa yanarekebishwa kwa sababu pale hakuna mtu anayelazimishwa na haiangaliwi interest ya mtu mmoja, inaangaliwa maslahi mapana ya taifa.
Kwa hiyo Jay, unachosema ni jambo zuri. Kama mkipenda kuandikia TLS nafikiri ni sawa. TLS kama watatoa maoni yao, watatoa maoni yao kama watu au taasisi huru. Sasa ni jukumu lenu kuona mnaenda mbali kiasi gani katika kupokea mawazo ya TLS, au na nyewe mnataka uhuru wa kiasi gani, kwa sababu TLS inaweza ikafika mahali na wenyewe wasiweze kwenda kule mnakotaka kufika nyewe kama wananchi, kwa sababu wana jukumu la kubalance serikali, mahakama pamoja na wananchi katika sura hiyo ya section 4. Nadhani nimesaidia kukupanulia, lakini kama nilivyosema pia nadhani ni vizuri kufuatilia hicho kitakachoendelea kwenye hiyo semina kubwa ambayo wameitisha, ambalo linalenga kuangalia baadhi ya vitu vinavyokwamisha au vilivyoleta mkanganyiko wenye sura ya mkwamo katika huu mgogoro wa kiuchaguzi wa 2025.